Kutoka Shireku, tumejifunza kutoka Nyanza. Kwa sababu mada kubwa hapa, Mheshimiwa Waziri, ni swala la namna gani tunafanya kazi. Kwanza kabisa sisi kama KACU, Mheshimiwa Waziri, mimi niliingia mwaka 2014. Kahama Cooperative Union ilikuwa kwenye hali mbaya, wanunuzi walikuwa wanaondoka, wanachama walikuwa wanaikimbia Kahama. KACU haikuwa na wanachama. Lakini leo Mheshimiwa Waziri, ukienda Kahama, asilimia 89.9 ya wanachama wake walio wengi ni vijana. Wanaupenda sasa ushirika, wanatamani kuingia. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwamba ili tuweze kupata KCU bora, misingi mikubwa ya kupata viongozi ni kupata viongozi imara, ni kupata viongozi bora ambao wanautamani kubadilisha ushirika, lakini kuna swala la management pia lazima nayo iwe bora. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri kwa ufanyaji wetu kazi, swala la kwanza ni elimu kwa wanachama. Tuliomba ofisi ya mrajisi, kipindi kile alikuwa Dr. Ruta, tukakaa naye, nilienda mwenyewe Dodoma, Mheshimiwa Mrajisi. Tulikaa naye na kumwomba wataalamu wake, maafisa ushirika, mrajisi msaidizi wa mkoa, lakini tulishirikiana sana na chuo cha ushirika Moshi ambao kuna tawi lao pale Shinyanga, kwa ajili ya kuwapa elimu wanachama wetu ili wajue namna ya thabiti ya uongozi, namna thabiti ya kupiga kura, namna thabiti ya kuweza kuchagua viongozi walio imara. Lakini pia ni kuwafundisha namna ya kutamani na kupenda ushirika. Ndio kazi Mheshimiwa Waziri tulioanza nayo mapema, tulianza nayo kule chini kabisa. Lakini kingine ambacho tulianza nacho pamoja na elimu ni kuwaomba wanaushirika wasitamani na kupenda zao moja, kwa sababu kwetu kule kulikuwa na zao moja la tumbaku. Kwa hiyo wanachama akiamka asubuhi ni tumbaku, hakuna zao jingine mbadala. Lakini tulipoanza elimu tulianza kuwafundisha mazao mengine, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, mwanachama anayelima kahawa, najua nyumbani kwake kuna ndizi, najua nyumbani kwake kuna alizeti, na bahati nzuri wakati nakuja Mheshimiwa Waziri niliona alizeti nyingi sana njiani. Kwa hiyo mwanachama na kiongozi bora ni yule anayetoa elimu kwa wanachama wake waweze kupenda na mazao mengine ambayo nayo yanatakiwa yaingizwe kwenye mfumo wa ushirika. Mheshimiwa Waziri, baada ya elimu ile kutoka, tulianza uchaguzi. Lakini kwenye chaguzi zile tuliomba ofisi ya mrajisi. Mimi naendelea kuwashukuru sana ofisi ya mrajisi kwa kweli. Niwashukuru sana maafisa ushirika. Maafisa ushirika unaweza ukawalaumu hawafanyi kazi, lakini ni namna gani unawashirikisha kwenye matukio. Kwa hiyo usipowashirikisha kwa mapana na kwa ukaribu, unawezekana usipoona kwamba ni changamoto kwao, lakini ukikaa nao karibu, ukakaa na ofisi ya mrajisi wa mkoa, ukakaa na ofisi ya mrajisi taifa, ukakaa na ofisi ya maafisa ushirika pale, lakini bila kusahau halmashauri zetu za wilaya, mkawa na timu ya wadau, mkawa na lengo jema kabisa, ndio kilichotufanya sisi kuitengeneza KACU. Kwa hiyo kila mmoja akawa anahubiri kwa mazao, akahubiri kwa nia njema. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tulichokifanya baada ya kuanza uchaguzi, tukawa na uhakika kabisa kwamba wanachama wetu mmoja mmoja kule chini wanaopiga kura wameshajifunza namna ya uongozi bora na namna ya kupata viongozi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, viongozi bora wanaandaliwa kule chini. Utakapokuja kupata viongozi bora kwenye AMCOS, una uhakika utatengeneza union bora. Lakini usipopata viongozi wazuri kwenye AMCOS, una uhakika kabisa unakuja kutengeneza viongozi wasio bora kwenye union. Kwa hiyo tumepita katika wakati mgumu sana Mheshimiwa Waziri, ilifika mahala mpaka mali zetu zikatangazwa kuuzwa. Kwa hiyo mwaka 2014 baada ya kuanza kazi, tulianza kutetereka hivyo mwaka 2015, bahati 2016, bahati nzuri wadau wetu wa mabenki pia wakawa wanatuelewa. Mheshimiwa Waziri, kwenye vyama vikuu tuna asset nyingi, lakini namna gani zinatumika? Sisi asset zetu hazikuwa nyingi sana kwa sababu tuligawanywa kutoka Shireku, lakini zile zile mali kupitia umoja wetu tuliamua kuziongezea thamani kwa kuzikarabati. Baada ya ukarabati tuliamua kukaa na mabenki ili tuweze kufufua mazao yetu ya kimkakati, ambao tulianza na tumbaku. Wanunuzi walikuwa wanaondoka kipindi kile kutoka kilo milioni 3 tulikuwa tunazalisha milioni 10, tukabaki kwenye kilo milioni 3, ambapo wanunuzi wakaanza kuikimbia mazao yetu. Sasa kazi tuliyofanya kupitia ofisi zetu pamoja na wenzangu, nawashukuru sana watu wa MOCU pale tawi la Shinyanga, chuo cha ushirika, walinisaidia sana kipindi kile. Tulichofanya sisi ni kuendelea kukaa na wanunuzi, lakini pia tukaomba wanachama wetu walime sana pamba, tuliwaingiza sana kwenye mazao ya pamba na dengu, na ndio kitu ambacho wanakifanya sana mpaka sasa. Kwa hiyo baada ya kupanga uongozi, nikiwemo na mimi Mheshimiwa Waziri, niliingia mwaka 2014 kuwa mwenyekiti wa bodi. Ndio mikakati ambayo tulianza nayo, tunashirikiana na maafisa wetu ushirika. Baada ya kupata bodi, cha kwanza tuliomba bodi ya wajumbe wa bodi, tukaja kujifunza pale Kitume.
Shinyanga, chuo cha ushirika. Nilikaa na wajumbe wangu siku 14 pale wanapata elimu, lakini pia sikuchukua wajumbe tu, tulichukua na management yote. Mheshimiwa Waziri, unaweza ukapata bodi nzuri kutoka kwenye msingi ya AMCOS. Tulichokifanya kingine ni kupanga management. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, hili nilisema wazi, niliamua kuvunja management yote ya KACU mwaka 2014. Ingawa nilipata changamoto kubwa sana ya kupelekwa mahakamani na mambo mengine. Ili kuanza, kwa sababu tulikuwa na wafanyakazi wa kudumu, mikataba ile hawakuwa na mikataba, wafanyakazi wa kudumu. Sasa tulichokifanya sisi ni kuendeleza mikataba, wafanyakazi waingie kwenye mkataba. Tulianza mwaka huo huo 2015, tukaanza kuajiri kwa muda mfupi, kwa miezi 6 ya matazamio. Anayefanya kazi vizuri ndio tulikuwa tunampa mkataba, na ajenda kubwa tuliyokuwa unapomuingiza tu kwa ajili ya kufanya kazi, tunawapa maelekezo. Kwa sababu unapomwajiri Mheshimiwa Waziri mfanyakazi, lazima na yeye ajue anapolipwa mshahara yeye kaingiza nini kwenye eneo aliloajiriwa. Kama ni meneja, kazi yake ni ipi na anaingiza nini? Kama ni mhasibu, ajue uhasibu sio kukaa tu kwamba labda niko kwa ajili ya kuandika na kufunga vitabu. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, tuna wahasibu wengi wa kufunga vitabu na kuandika vitabu. Hatuna wahasibu wabunifu wa maendeleo kwenye vyama vikuu na vyama vya msingi. Kwa hiyo sisi tuliyatafuta mhasibu anayeweza pia kutafutia masoko. Tukulipe mshahara, lakini kwa mwezi lazima tukufanyie tathmini, wewe unaingiza nini? Kwa hiyo niwaombe hata wenzangu wa KCU, hili lazima bodi iliyoko madarakani au itakayochaguliwa, cha kwanza mjikite kwa ajili ya watendaji walio wabunifu. Unapomlipa mshahara kwa mwezi, na wewe chombo unachomlipa mshahara amekiingizia nini au ametoa mawazo gani ya ubunifu ya kimaendeleo. Na ndio tulichokifanya ushirika. Na imani ndugu zangu, tuko pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ndio kilichotufanya kupata watendaji bora. Ingawaje kuna changamoto tulipata kufukuzwa mameneja wengi, bodi ikawa nzuri, lakini watendaji wakiwa wabovu, Mheshimiwa Waziri, vyama vingi vinakuwa havitoki kabisa, kwa sababu wale ndo wanaokaa kila siku ofisini. Mheshimiwa Waziri, kwenye taasisi zetu hizi, union zetu, wenye maamuzi ya mwisho ni wanachama, lakini pia kuna bodi inayokabidhiwa maamuzi na wanachama kwa niaba ya wanachama, na bodi inaajiri management. Kwa hiyo bodi inasimamia watendaji, lakini bodi nayo inasimamiwa na wanachama. Kwa hiyo tunapokabidhiwa majukumu, bodi inapokabidhiwa na majukumu na wanachama, tunajikita sana kuhakikisha yaliyoagizwa na wanachama tunatekeleza. Na tunapokoswa tu, tunapoona changamoto, tulikuwa karibu sana kuwasiliana na ofisi ya mrajisi, na tulikuwa tunaingia mpaka gharama zetu zingine kuhakikisha afisa ushirika au mrajisi wa mkoa anakuja kusimamia hata kwa wiki, na tunamlipia gharama za kula na malazi, ili mradi tu shughuli zote zisisimame. Mheshimiwa Waziri, baada ya kutoa elimu kubwa sana kwenye ushirika, tuliamua kupata mkopo kutoka TDB. Tuliandika andiko letu. Kwanza tuliweka mifumo ya kiuongozi, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, unaweza kuwa na viongozi bora wakakaa awamu moja wakaondoka, lakini ukitengeneza mfumo, masharti na miongozo imara kwenye union, hata kiongozi atakayokuja mfumo ule utamfanya umuongoze kutekeleza majukumu yake. Lakini nje ya mfumo, wale viongozi wengi wakiingia wanakuja na taratibu zao ambazo hata kama kuna misingi ilikuwa inawekwa, mwisho wa siku inakuwa imetawanyika. Kwa hiyo niombe kabisa kama KCU pia tuweze kuweka mifumo bora ambayo misingi yake, masharti yake, lakini pia na mipango mkakati uwepo imara ambao umeboreshwa kwa ajili ya utekelezaji, kwa sababu kuna mipango ya muda mfupi Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia kuna mipango ya muda mrefu. Sisi tulichofanya ni kuwaomba wenzetu wa ushirika pale MOCU tawi la Shinyanga kutengeneza mpango mkakati wa muda mfupi na wa muda mrefu. Mipango mkakati tuliyoifanya ya muda mfupi ni kuhakikisha tunaajiri mabwana shamba, tunahakikisha tunaendelea kutoa elimu ya ndani. Tuna elimu yetu ya ndani ambayo tuna kitengo pale kwetu kuwapa elimu, sio kutegemea vyama vya ushirika. Ndio mipango mikakati ambayo tuliiweka, na mpaka leo Mheshimiwa Waziri, tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba kila area, tuna area tatu, tuna bwana shamba ambao tuliwaajiri tukawanunulia pikipiki na tukatengeneza mfumo wetu wa usajili kwa wakulima. Wakulima wetu Mheshimiwa Waziri wako kwenye mfumo. Leo hii hata mimi nikisema nakutajia idadi ya wakulima na mpaka walipo tunawafikia. Lakini pia lazima tutengeneze mifumo ya uhasibu ambayo inadhibiti sana mianya ya rushwa. Mifumo yetu ya uhasibu tuliyoitengeneza Mheshimiwa Waziri, hata mwenyekiti ameshaunganishwa kwenye simu, wajumbe wangu wa bodi. Kwa hiyo kinachofanyika kwenye mambo ya fedha, mwenyekiti akiwa nyumbani anaona. Hata kwa kuunganisha Mheshimiwa Waziri, wewe ukiwa hapo utakuwa unaona kinachofanyika pale kwetu. Ingawa kuna gharama, lakini tukubali kubadilika kuingia kwenye taratibu zingine tofauti na dunia ilivyo. Yaani tuko kwenye dunia nyingine kabisa, kwa sababu watu pia tumekuwa wajanja sana. Kwa hiyo kitu kinachofanyika kingine Mheshimiwa Waziri ni kutengeneza mfumo, Wasajili wakulima, kujua walipo, kuwasimamia. Na mpango wetu mkubwa, Mheshimiwa Waziri, tunapanga kila wanachama 45 au wakulima 45 wawe na bwana shamba. Ndio tunakoelekea saa hizi, na tayari nimeshapeleka pendekezo langu kwa Mheshimiwa Mrajisi kwa ajili ya kuomba kibali cha kuajiri wale watu. Kila bwana shamba wanachama 45 wawe na bwana shamba, na wanashamba kazi yake sio kusomea tu kahawa, sio aijue tu kahawa. Sisi kazi yetu ni kujua mazao yote anayoyazalisha mkulima. Kama anazalisha karanga, mfundishe kulima karanga. Kama anazalisha dengu, aifundishe kulima dengu. Kwa hiyo ndio tunachokifanya. Mheshimiwa Waziri, tulitoka kule tulipotengeneza bodi yetu, tulienda TADB Benki. Na nisahau Mheshimiwa Waziri, kuna swala la kiongozi kuwa bora. Kiongozi bora lazima awe tofauti na wengine, awe na vitu vya ziada. Kiongozi bora, Mheshimiwa wanachama wangu, awe na kitu cha ziada, sio cha ziada kuiba. Mwingine ana kitu cha ziada kuiba, mwingine ana kitu cha ziada kurubuni watu kutawanyika, mwingine ana kitu cha ziada kuwachonganisha wanachama. Vitu vya ziada ni kuwa mbunifu, uwe na vitu vya kubuni kutoka hapa kwenda hatua nyingine, kuanzisha vitu vya kuwasaidia wakulima, kuongeza thamani ya mazao ya wanachama wako, kuwafanya wanachama wapende mazao yao na kukipenda chama chao. Ndio vitu vya ziada ambavyo ni baadhi kwa kiongozi bora, ambacho Mheshimiwa Waziri, maeneo mengi tunafeli kwa sababu kiongozi anapoingia madarakani tulio wengi tunakuwa na changamoto hiyo. Kwa hiyo sisi KACU tuliwaambia kabisa kwamba misingi ya kuwaelekeza na walipokuja kutuandikia mpango wetu mkakati, pia tuwe na viongozi wa kuwafundisha wanachama. Viongozi anayepatikana awe bora aliyejengwa kwa kushirikiana na timu nzima ya wadau wote. Na katika kuongoza kwenye uchaguzi wetu tunashirikisha sana ofisi ya mrajisi mkoa, serikali, ili kufanya upekuzi wa kutosha na vetting kuwapata viongozi ambao hawana makando kando. Ndio kitu ambacho tumefanya. Lakini sio hicho tu, hata management nako tunashirikisha sana ofisi ya mrajisi tuweze kufanyiwa upekuzi wa kutosha, na tunakuwa hatuna haraka ili unapopata kiongozi anakuwa thabiti sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunachokifanya saa hizi tunanunua pamba, lakini pia tunauza tumbaku. Mwaka sasa hivi tunachofanya Mheshimiwa Waziri, ndio maana unaniona niko peke yangu hapa, nilitakiwa nije na meneja wangu yuko kwenye masoko ya tumbaku. Lakini kwenye tumbaku tumeajiri pia maarifu sio kwa wanashamba. Tumeajiri maarifu wanaoijua tumbaku namna ya kubageni bei na wanunuzi. Kwa hiyo kuna maarifu wanaotoka upande wa serikali ambao wanaitwa maclassifier, bodi ya tumbaku, mfano kama huku ni bodi ya kahawa. Lakini pia tuna maarifu tunaotoka kwetu kama chama kikuu cha ushirika ambao kazi yao ni kuhakikisha mkulima anatendewa haki, anauza vizuri, anapata wastani mzuri, anauza mazao yake bila mchanganyiko. Kingine Mheshimiwa Waziri, tunanunua pamba. Tunafanya soko. Mwaka jana tuliingia sokoni kununua pamba tukiwa na lengo la kununua kilo milioni 4, lakini kwa sababu pamba haikuwa nyingi tulinunua kilo milioni 2 na laki 2, lakini benki walitukopesha bilioni 6 TDB benki. Lakini sisi kwa sababu mfumo wetu wa udhibiti wa fedha uko vizuri, tulichotumia ni bilioni 2, bilioni 3.1. Kwa hiyo zingine ziliamua kubaki na zikafanya kazi nyingine, zikarudi benki kupunguza interest. Na tuliuza kwa faida kubwa sana Mheshimiwa Waziri kwenye kilo zetu milioni 2. Ndio maana nikuombe Mheshimiwa Waziri, pia mazao yetu haya ukiyaongezea thamani yanapata faida, kwa sababu pale kwenye kununua pamba tulizalisha pia mbegu ambazo na mbegu nazo tuliuza kwa bei nzuri. Kwa hiyo tulichofanya baada ya kutengeneza faida, tulilipa deni la benki kwa 100% na tukarudisha malipo ya pili ya ziada kwa wakulima wa pamba. Milioni 90 na laki 4 zilienda kulipa malipo ya ziada kwa wakulima bila kujali mkoa, kote tulionunua pamba. Tulinunua mikoa mbalimbali ikiwepo Shinyanga, Geita, lakini kote tulipeleka malipo ya pili. Kwa hiyo Mheshimiwa, mwaka huu pia tumekisia kuweza kununua kilo milioni 10 ambacho tumeshaanza kazi mpaka sasa hivi tunakaribia kilo milioni 1. Ushindani mkubwa. Mwaka jana Mheshimiwa Waziri, nisisahau, tulipoingia sokoni bei ya pamba kwenye soko ilikuwa 810. Lakini mimi niliwaambia wataalamu wangu, nyinyi nimewaajiri hapa kwa ajili ya kuhakikisha wakulima wetu tunatengeneza faida na kuingiza ushindani. Walikaa kushirikiana na wataalamu wa benki, kushirikiana na mrajisi wetu wa mkoa pamoja na maafisa ushirika. Walipotengeneza hesabu zao wakasema tukinunua kwa, niwaambia mimi kwanza, hivi nikinunua kwa 1000 tutakula hasara. Ndio wakasema mwenyekiti, ngoja tutengeneze faida kwanza. Tukae tutengeneze kwanza mpango mzuri. Mheshimiwa Waziri, tuliingia kununua kwa 900. Tulipoanza kununua kwa 900, wanunuzi wote nao walipanda kwenda kwenye 900. Lakini tusingeingia sokoni kama ushirika, wakulima wetu wangeendelea kununuliwa kwa shilingi 810. Aidha pia ingeshuka kwa sababu pia tuna janga la corona, wangesema tuna corona, hakuna makuuzia.
Lakini baada ya kuingia tulinunua kwa 900. Walipofika 900 sisi tulienda 920. Lakini bahati nzuri sasa tukawa tumeishia 920, wanunuzi wengine walipanda mpaka 1000. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe, ushirika tunahitaji tufanye kazi, kikubwa sana ni ushirikiano, lakini lingine Mheshimiwa Waziri ni usimamizi, kwa sababu sisi wanaushirika tumekuwa pia watu wa kusikiliza sana. Yanapokuwa tunasikiliza mazungumzo kama haya yanaingia, lakini wengi wanayaacha pale pale kwenye tukio la mkutano, hawarudi nao na kuweka kumbukumbu ya kwamba mimi leo ni kiongozi, tulishauriwa nini, tuliambiwa nini, hata Mheshimiwa Waziri alitueleza nini. Kwa hiyo kiongozi bora, Mheshimiwa Waziri, ni yule anayeweka kumbukumbu elimu anayofundishwa na wataalamu, ndio kiongozi bora. Lakini kiongozi bora mwingine anaingia madarakani, anaacha kabisa yote aliyofundishwa, alafu anaweka misingi yake anayoijua yeye. Ndio mahala ambapo ushirika mwingi unafarakanyika na mwisho tukaanza kutumia na kufuja mali za wakulima wetu na kushindwa kuwa wabunifu kwenye ushirika na kuongezea thamani. Mheshimiwa Waziri, sasa hizi tunanunua pamba tulianza kwa shilingi 1050 kwa sababu bei ya soko ilikuwa hiyo, lakini baada ya sisi mimi Nduki kukaa na bodi na wataalamu wangu tukaingia kwa 1100. Tunakimbizana hivyo Mheshimiwa Waziri, jamaa wakatupata 1100, tumeenda 1150. Wamekuja 1100 kwa bei ya jana, Mheshimiwa Waziri, tunanunua kwa 1300. Sisi ni kichocheo cha kuwapata kuwanufaisha wakulima na mazao yao, kwa sababu kama tuna 1300, kwa hiyo wanunuzi nao watakuja 1300. Kwa hiyo maeneo yote kote nchi nzima upande wa pamba wote wanaenda kwa 1300, lakini ushirika usingekuwa sokoni hata 1300 wakulima wetu wasingeipata. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwenye 1300 sisi baada ya kuuza mbegu tunajipanga kulipa malipo ya pili, ambapo mwaka huu inawezekana tukalipa bilioni 1 ya malipo ya ziada kwa wakulima. Lakini tulichokaa na bodi tumefanya ubunifu sisi, Mheshimiwa Waziri, na hili neno letu nitakupelekea mrajisi kama pendekezo. Wakulima wetu wanahitaji pia kupata bima ya mazao, kupunguza gharama. Sisi tunajitahidi sana kuangalia namna gani mkulima tumpunguzie gharama ya maisha. Mwaka 2017 tulishirikiana sana na watu wa NHIF, Mheshimiwa Waziri, tukapenga mpango mkakati wa kuwalipia bima ya afya wakulima wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuja kwetu pale Kahama kuzindua bima ya afya, na tuliandikisha wakulima 590. Siku hiyo hiyo walikabidhiwa kadi na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo wanakuta wanalipia 76,800 kwa kadi, lakini anapata matibabu maeneo yote. Tunachokifanya mwaka huu Mheshimiwa Waziri, sisi tumetengeneza andiko letu, tunampelekea ni mrajisi kama atalizia kulipitisha. Tunataka wakulima wetu tuwalipie wote. Wakulima wa pamba wako 6,800, wakulima wa tumbaku wako 5,090. Tunataka kwa 76,800 tupunguze malipo ya pili kidogo bila kujali zao lake, alafu sisi tuende kuzilipia zile fedha, tuwalipie kadi za afya, bima ya afya, alafu wao waje wagawiwe kadi bure. Tunataka tukae hivyo, tutapeleka andiko letu. Ndio ushirika ambao Mheshimiwa Waziri anauimba na kuhubiri popote anapopita, wakulima wajue, wafurahie ushirika wao. Kwa hiyo badala ya kuchanga kama walivyokuja mabenki, wanataka wakopeshe kupitia kwamba wanawalipia alafu wanakuja kuwakata kwenye mazao. Sasa sisi nataka tukae na benki zetu tuangalie, kwa sababu thamani ya wakulima wangu ni milioni 913 kuwalipia bima ya afya. Sasa nataka tuangalie benki gani anaweza kufanya kazi na sisi. Tumetenga sisi tupate milioni 600, tumpelekee benki na yeye aongezee milioni 300 zinazobaki, angalau na yeye kwenye interest. Na nikombe Mheshimiwa Waziri uangalie sana watu wa mabenki, wanatumia mazao mengi, mfano pamba na tumbaku, lakini kuna riba wanazotukata. Mimi nimekaa nao nimewaomba, badala ya kumkata mtu 7.5 basi apunguze ile moja iwe 6, ile moja nipelekee mkulima kumpunguzia riba badala ya kuja kumkata kwenye mazao yake. Kwa hiyo tunapotoa sisi milioni 600 na yeye atoe milioni 300 afidishe pale, wakulima tuwagawie kadi bure, wewe wanapata matibabu. Wanachama wetu wanapopata matibabu watalima kwa uhuru, watalima bila gharama. Ni sehemu ya kumpunguzia gharama ya maisha mkulima wetu. Kwa hiyo tumepanga hivyo, tutalipa malipo ya pili, lakini wakulima wetu tutawalipia malipo ya ziada. Kwa hiyo niombe wenzangu watu wa KCU, sisi kama KACU tunafanya kazi kwa utaratibu huo. Kikubwa sana ni ushirikiano, kikubwa sana ni elimu. Tufundishwe. Wakulima vijana wengi waingie kwenye ushirika, waupende ushirika. Wananchi wengi wautamani ushirika. Lakini pia la mwisho, Mheshimiwa Waziri, nataka nisemee swala la viwanda. Sisi tulifufua kiwanda chetu ambacho kilikuwepo hapo, lakini pia tumeongeza thamani vingine, tumenunua cherehani 8 ambavyo vimetoka juzi India, tumeshashusha pale. Lakini kwenye mpango mkakati wetu ule tuliweka viwanda vya oil mill, lakini tukaweka kiwanda cha maziwa kwa sababu wakulima wetu pia wanafuga ng'ombe, ndio tulichokifanya.
Kwa hiyo kiwanda cha Wilimili kwenyewe tumepewa mkopo na benki tayari bilioni 2.9. Kipo tumeshaanza process ya kukiagiza. Kwa hiyo Wilimili pale tutasimika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazao yetu ya pamba yanaongezewa thamani, kwa sababu tutakuwa tunazalisha mafuta, lakini pia tumepewa kiwanda cha sabuni, tumepewa kiwanda cha mkaa. Kwa hiyo sisi vitu vyote vinavyotoka kwenye pamba hatutatupa. Tunapotoka kwenye mashodu tutatengeneza sabuni, tunapotoka kwenye sabuni tutatengeneza mkaa, ambao soko lake bado ni kubwa kwa sababu tuna changamoto ya kutunza mazingira. Kwa hiyo hivyo vyote Mheshimiwa Waziri tulishapita, benki walishatoa fedha ziko kwenye akaunti. Kinachofanya sasa hivi tunaendelea kutengeneza utaratibu wa kutangaza ni nani anaweza kutuletea kwa bei ya chini kutuagizia kutoka nje. Tunashirikiana na watu wa JA Benki. Ndicho ambacho tunakifanya mpaka leo. Pamba tunanunua, viwanda tunaandikisha, lakini tuna andiko ambalo ni kiwanda cha maziwa. Kwa sababu wakulima wetu tumewanunulia pamba, lakini tunanunulia tumbaku. Kiwanda kile kile Mheshimiwa Waziri kinasaga mafuta ya alizeti. Tukimaliza pamba tunaingia kwenye alizeti. Tukimaliza alizeti tutanunua karanga za wakulima wetu. Lakini pia tunanunua dengu za wakulima wetu. Lakini maeneo hayo yote tunaponunua sisi tunaweka kwenye maghala, tunapokuja kuuza kwa bei ya juu tunalipa malipo ya ziada. Kwa hiyo tutawalipa malipo ya pili kwenye karanga, tutalipa pili wakulima wa dengu, tutalipa malipo ya pili wakulima wa alizeti, lakini pia tutalipa malipo ya pili wakulima wa pamba. Na kwa sababu pia Mheshimiwa Waziri tulishauriwa na ofisi ya mrajisi kwa kusajili kampuni, naomba hii pia tuiseme ili wenzetu waweze wakajifunza pia pale. Tumesajili kampuni pale KACU. Kampuni ile tumejikita sana kuielekezea kununua tumbaku. Tumbaku sasa hivi hazina soko Mheshimiwa Waziri, wanunuzi wetu wanazikataa. Mwaka jana tulibakiza kilo milioni 11 na laki 2, hazikuwa na mnunuzi kabisa. Kwa hiyo tumekaa na wataalamu, tumewaweka pale wataalamu wanne, tumewaambia nimewapa miezi 6 watengeneze andiko zuri ambalo litatufanya tuweze kupata wanunuzi ili tuwe tunanunua zile tumbaku za wakulima wetu kama KACU. Alafu mwisho wa siku tutaanzisha kiwanda cha kuchakata tumbaku na kutengeneza sigara kupitia ile kampuni. Na imani Mheshimiwa Waziri, tukifanya hivyo ushirika sasa tutaenda kwenye KNCU iliyokuwa inaanzishwa kipindi kile, na ina uhakika kabisa kwa mkutano wa leo huu na maelezo ambayo Mheshimiwa Waziri tunatoa hapa, KNCU inaenda kuzaliwa upya. KNCU inaenda kuwa mpya. Mwenyezi Mungu ni mwema mno. Mwenyezi Mungu anasikiliza sana kwa watu wanaomlilia. KNCU imelia sana. Najua leo ni tiba kwa KNCU. Na ninaomba kabisa Mwenyezi Mungu ashuke kwenye mioyo ya viongozi wote na wanachama wote, ili wanapofanya fika kwenye hatua itakayokuwa ya uchaguzi, mioyo yenu isirubuniwe na rushwa. Mheshimiwa wanachama, rushwa inarudisha mbele sana maendeleo kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu viongozi wengi wanaingia kwa interest. Anapotoa rushwa, tuna uhakika kabisa kwamba hawezi kufanya kazi. Mheshimiwa Waziri, tu nikwambie, sio kwa umuhimu. Mwaka 2014 mimi niliingia kwenye uongozi bila kutoa 100. Lakini kuna kiongozi tuliyekuwa tunashindana naye alikuwa ameungwa mkono na wasambazaji wote wa pembejeo, na alitumia zaidi ya milioni 70 kuhakikisha ninaanguka. Lakini Mwenyezi Mungu alisimama na mimi, kula mbili tu ziliwadondosha. Kwa hiyo nikuombe, na mimi nilipoingia nikasema nalipa fadhila za wanachama wangu, nahakikisha kwamba nawatoa walipokuwa na wapeleka maeneo mengine ili waone thamani ya mimi kuingia bila kulipa chochote. Kwa hiyo kiongozi bora ni yule anayepatikana kwa kudra za Mwenyezi Mungu, sio kwa kutoa rushwa. Anayetoa rushwa ataingia madarakani, atafanya kazi kwa kujiona, kwa sababu si aliwapa hela. Kwa hiyo wajumbe wa KNCU, siku ya kuhakikisha mnaweka viongozi, naomba muwe watu. Naomba muwe watu, muihurumie chama hiki. Ni kikubwa, ni tegemeo kwa nchi nzima, ni tegemeo kwa Afrika, ni lulu kwa dunia. Watu wamesoma kupitia KNCU. Mheshimiwa Waziri, mimi na mkuu wangu wa wilaya aliyekuwa mkuu wa wilaya Anamringi Macha, alipofika KACU alinipa historia ya KNCU. Naijua vizuri kabisa KNCU. Alisema anapofukuzwa shuleni, Mheshimiwa DC wangu mstaafu, anapofukuzwa shuleni amekosa ada, anarudi kuwaona viongozi wa KNCU wa shirika. Anaambiwa unadaiwa shilingi ngapi? Labda shilingi 500. KNCU anaenda kwenye vitabu, wanaangalia mauzo yake, anauzaka kilo ngapi. Kwa hiyo wanachukua kwenye pato la kwenye akaunti ya KNCU, analipiwa ada. Anapokuja kuuza kahawa yake anakatwa kufidia. Sio kweli? Hiyo kwa KNCU ambao leo wana KNCU wanaitaka. Ndugu zangu, naomba tumsupport Mheshimiwa Waziri wetu, Mheshimiwa Mrajisi wetu, viongozi wote wa ushirika waliopo hapa, wakuu wetu wa serikali, Mheshimiwa Rais wetu Samia, Waziri Mkuu amekuwa kipaumbele. Mheshimiwa Waziri, nilipoingia madarakani, nilipoingia tu awamu ya 5, Waziri Mkuu alikuja kurudisha mali zote za KNCU. Nina uhakika mali zote mnazo mikononi. Mnazo mikononi. Sasa Kaeni chini kwenye mkutano huu, mjadili vitu vya msingi. Mheshimiwa Waziri, nakuchekesha, mimi nilifika mahala nilichukia sana makaratasi, niwezi kukuficha. Nilifika mahala kwenye mkutano wangu, napoingia kwenye kikao yanaletwa yamerundikwa mpaka hivi, kabrasha imefika hapa. Kwa hiyo wanachama badala ya kujadili vitu vya msingi, tunaanza kujadili mpaka usiku. Mkutano unaanza saa 3 tunamaliza saa 8 usiku. Ni kabrasha limerundika, lakini mwisho wa siku hakuna unachoondoka nacho. Mimi nikawataarifu watendaji wangu, nitengenezeni vitu vya msingi, nikawaambie nini wanachama wangu wajadili kwa mapana zaidi kwa muda mrefu ili tusonge mbele. Nawashukuru sana watu wa SMOC kwa kweli, walitutengenezea business moja kali sana. Kwa hiyo kwenye mkutano tulikuwa tunadili na mada, tutoke hapa twende wapi? Sio yatokanayo ya kila mwaka ambao hayana tija. Tuende wapi? Tutoke hapa twende wapi? Kwa hiyo muda mwingi wanachama wanapata muda mzuri wa kujadili chama chao. Watu wa COASCO kwa kweli nawasifia, wamekuwa wakaribu sana kutoa elimu kwa wahasibu wangu na watendaji wangu. Kwa hiyo mimi niwaombe COASCO pia mko karibu sana, kwa sababu naona hapa mtu wa COASCO yupo. Msisite kuja hata kwa gharama zenu kuwafundisha watu wa uhasibu. Mfumo gani unaweza ukaendesha, mfumo gani unaweza ukasimamia fedha, lakini mwisho gani mhasibu naye mwajiri na management mnayoajiri inaleta nini? Mfano KCU mna wafanyakazi wangapi? Samahani meneja. Mko 33. Sasa 33 wanafanya nini? Inatakiwa hapo ni kukaa bodi ijadili. Tuna wafanyakazi 33. Je, 33 kazi yao ni ipi? Wafanyieni tathmini, muasesi wote kwa kila mmoja kazi yake ni ipi. Siongezi, sisemi kwanza labda nitoe ushauri kwa wafukuze, ila kila mmoja tu mkae naye kwamba huyu Cherehani ni manager operation, kazi yake ni ipi? Je, hii kazi inaweza haiwezi kufanya na kazi na mtu mwingine? Mimi nilikuta wafanyakazi walikuwa 78 KACU, lakini mpaka ninamaliza 2010 nafika 2018 nikawa na wafanyakazi 23. Na mpaka ninavyoongea leo na wafanyakazi 23, ukiongeza na wanashamba walioko nje. Ingawa mhasibu wangu ana CPA, lazima ni kwa kweli nakiri hapo, kwa sababu mtu wa CPA lazima muangalizie malipo yake vizuri kidogo. Kwa hiyo mhasibu wa CPA anafanya kazi pia za umeneja. Kwa hiyo sasa hivi ndio nimeomba kwa mradi kibali cha kutangaza nafasi ya mhasibu. Nimeshatangaza, nashukuru kuna vijana wengi wameomba, na huku Moshi na vijana wana CPA wawili wameshaomba, sitaki kuwataja majina, lakini kikubwa kabisa kabisa lazima mfanyie tathmini wafanyakazi hao 38. Kuna wafanyakazi, juzi nilikuwa Shireku, Mheshimiwa Waziri aliniita mkuu wa mkoa, nikaenda kukaa na wenzangu wa Shireku, wana wafanyakazi 108. Sasa nikamwambia viongozi wangu wa Shireku, Shireku sio ile ya zamani. Kwa sababu unaweza ukasema ukawa na jina kubwa lakini halina mapato. Kwa hiyo wakati mwingine tuajiri kulingana na kazi inayofanyika, sio kuajiri kulingana na jina. Ndio tukashauriana na mkuu wa mkoa kwamba ni vizuri ili kuboresha Shireku, kwa nini wasikae bodi kusitisha mikataba yote kwanza ya wafanyakazi, halafu waanze upya. Angalau mtu unaweza ukamsitisha kwa sababu anakuja asubuhi hana kazi, ni kuvuta sigara, kucheza karata, jioni anarudi kwa sababu hana kazi ya kufanya. Lakini ungemuomba kwa sababu kwa muda sasa, ndugu yangu, tusitishe mkataba wako ukaangalia maisha mengine kule nje, kwa sababu hapa hamna kazi, mshahara utoki. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza mkatengeneza chombo imara sana. Mimi nina uhakika KNCU itafanya kazi. Mheshimiwa Waziri, mimi niko tayari kuja usiku na mchana KNCU kama watanihitaji. Tutakaa nao, hata bodi itakayokuwepo madarakani, hata iliyopo sasa hivi, tukashauriana nini tufanye ili hata kama ni kuasesi na kuwatathmini wafanyakazi, tuko tayari mimi kushirikiana na wenzangu wa KNCU. Kwa hiyo unapokaa na 38 kila mmoja ajue kazi yake. Mimi nilikuwa nafika pale nakuta watu wana headphone masikioni, wanasikiliza redio, wanasikiliza muziki, jioni ameupele saa 10 nyumbani. Mwisho wa mwezi mshahara wetu mbona hujaingia? Sasa mshahara wako unaingia, umefanya kazi gani? Kwa hiyo ingiza nikulipe, usipoingiza sikulipi. Mimi ndio msemo wangu pale KACU, ingiza nikulipe, usipoingiza sikulipi. Kulikuwa na jambo moja ambalo tunalo sana Mheshimiwa Waziri kwa wafanyakazi wetu wa union, overtime, kumlipa overtime anapofanya kazi masaa ya ziada. Hiyo nayo lazima viongozi mliangalie. Wengine wanajitengenezea mambo marefu sana ili aweze kupata hela nyingi. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuhakikisha hata kama tunakulipa overtime, tukulipe kwa halali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi niishie hapo kwamba kiongozi bora ni yule ambaye ana vitu vya ziada tofauti na wengine, ni yule ambaye anakuwa mbunifu, ni yule ambaye anasikiliza.
Ni yule ambaye anajifunza. Ni kiongozi ni yule ambaye anakubali kufundishwa. Ni yule ambaye anakubali kufanya shirikishi mawazo yote kwa wanachama wake. Ni yule ambaye ni kiunganishi cha wanachama. Huyo ndio kiongozi mwenye vitu vya ziada. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi niendelee kukushukuru sana. KNCU, shirikisheni mazao yote. Badilisheni masharti yenu. Mheshimiwa Meneja, ameshabadilisha masharti? Ndio wanaleta leo kubadilisha masharti. Mimi ina maana yanatumia ile sheria ya mwaka 2003. Sasa hebu niambie, ina maana KNCU bado sana. Badilisheni masharti, yawekeni masharti kulingana na dunia inakoenda. Ingizeni mazao yote. Nendeni mkakusanye mazao ya wakulima na mengine, choroko, dengu, alizeti, wekeni mazao yote mchanganyiko ili muende kuingia sokoni. Halafu hakikisheni mali zenu zinawabeba, kwa sababu kati ya mali ambazo vyama vikuu vina mali nyingi ni KNCU. Mheshimiwa Waziri, na imani tukikutana baada ya kupata bodi ukawaunganisha na watu wa TDB chini ya mrajisi wetu, wakakutana watu wa TDB na wakaja watu wa TDB kuzunguka mali zao, tuna uhakika naweza wakapata dhamana, wakapata fedha nyingi sana, na KNCU inaweza ikaondoka, kwa sababu pia tuna benki yetu hapa ambayo ipo hapa jirani, ambao sisi tumeanza tumeweka mapendekezo yetu kuweka fedha zetu hapa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wote mtakapoingia, wekeni thamani maghala yenu, wekeni thamani majengo yenu, wekeni thamani viwanja vyenu, mvithamanishe. Uthamanishaji uwepo ili viendelee kuwa na thamani ya sasa, viweze kuwapatia faida na msiendelee kutegemea, na muweze kukusanya mazao. Mimi wanachama wangu wa vyama vya msingi kule chini ndio wanaokusanya tumbaku, ndio wanaonunua pamba, na ninawalipa fedha vizuri kabisa kupitia kwenye akaunti zao. Wakulima wangu wote wana akaunti kwenye pamba na tumbaku. Na mwaka huu wakulima wa dengu, Mheshimiwa Waziri, naenda kuwafungulia akaunti wote na wanunua dengu kupitia waingie kwenye mkopo. Lakini ni kazi ambayo wanachama wanaifanya kule kusanya mazao yao na wananiletea KACU, halafu union inayanunua. Kwa hiyo na wajumbe wetu wa bodi wanapokuwa chini, kwa sababu najua sisi kule tunachaguliana kikanda, kila mjumbe kwenye eneo lake au balozi kwenye vyama vyake, kumsaidia wanashamba na kuisaidia union ili waweze kupata elimu ya kutosha. Sio kwamba mpaka tumsubiri sasa afisa ushirika mpaka atakuja huku. Wewe mwenyewe mjumbe uliyechaguliwa kuwa mbunifu. Ndio maana tunasema kiongozi bora lazima awe na vitu vya ziada. Kwa hiyo ndugu zangu, niendelee kuwaomba, niwakaribishe sana Kahama. Karibuni sana.